Start. So mko sawa?
Kwa majina mi naitwa Fernandes Barasa. Mimi kama the incoming governor wa Kakamega County. Leo tumekusanyika hapa kwa boma langu Harambee, Matungu Sub County, ambapo tuko na wazee wa klani yangu ambayo inaitwa Bakolwe. Wamekuja hapa kwa hafla ya kunitawaza kuwa their leader. So it's a very special function today kwa sababu kabla hujaenda kuangalia mambo ya Kakamega County, lazima upate baraka kutoka kwa wazee ambao ni wazee kutoka sehemu mbalimbali kwa klani yetu ambayo inaitwa Bakolwe. That's why we are here.
Okay, labda kwa safari yako yenye unaanza leo na hao wazee kukutawaza kama gavana ule anatarajiwa mpya wa Kakamega, maybe ni kitu gani kile kenye utafanya kando na ule gavana amekuwa wa sasa anayeondoka?
Vile nimesema safari ya kuanza shughuli ya kutafuta kiti cha ugavana haijaanza leo. Tutaanza tarehe 5 mwezi wa 3 ambapo nitakuwa nazindua rasmi my campaign ya kuanza kiti cha ugavana. Lakini leo kwa sababu kabla hujaenda kuongea na watu wa nje, lazima pia upewe baraka na wazee wa klani yetu. Na ningependa tu kugusia swala ambalo umeuliza ni nini ambalo naenda kufanya tofauti na gavana wetu ambayo anatoka anaitwa FCP Oparanya. Nitazingatia sana mambo ya maendeleo kwa sababu tumejua ameweka foundation, na pia jambo la pili ambalo nitazingatia sana ni jambo la usawa. Lakini mambo mengi sana nitaongea siku nitakapokuwa nikizindua officially kampeni yangu ambapo itakuwa hapo mnamo tarehe 5 mwezi wa March. Hapo ndipo nitaambia watu wa Kakamega my manifesto.
Kuna wenye wanahisia kwamba uko na uhusiano wa karibu sana na gavana anayetoka, Gavana Oparanya. Maybe kuna uwezekano kwamba labda wengine wanasema wewe ni project yake ama.
Najua kumekuwa na wanasiasa ambao wamekuwa na propaganda, wanasema eti mimi ni mtoto wa dada yake Oparanya. Hiyo ni porojo. Najua hata pia last week Oparanya alikanusha maneno kwa sababu mimi sina uhusiano wowote wa kijamii na gavana wetu Oparanya. So hiyo ni porojo.
Kuna suala la ubadhirifu wao ambapo wanasema kwamba kumekuwa na issue especially ya corruption katika KETRACO, na tumeona viongozi wengine wakikuja na hiyo slogan ama kuambia wakazi ya kwamba you are not fit to be in that position as a governor. Maybe what is your take on this?
Najua kumekuwa na propaganda mingi kwa magazeti, haswa sana ikienezwa na senator ambaye tulimchagua ambaye ni Cleophas Malala. Na leo ningependa kuambia Malala ya kwamba propaganda haitakupeleka mahali. Swala ambalo parliament ilikuwa inaguzia ni mambo ya Lake Turkana Winds, ambapo walitaka ufafanuzi. Mimi niliresign kama MD wa KETRACO hapo 1st of February. Tuko na ofisi, tuko na acting MD, lakini pia parliament iko na uwezo wa kuita mtu yeyote. Ukifanya kazi kwa serikali, you must be ready to be called upon to clarify an issue. So kama parliament imeniita, kwanza hiyo imekuwa mambo ya magazeti, lakini wakiniita, I'm ready to go and clarify an issue. This is Public Investment Committee. This is not DCI, na sio EACC. So ningependa kuambia wale wanasiasa ambao wanatembea na propaganda eti oh, kuna corruption, hiyo ni porojo. Jambo la pili ambalo wanasiasa wengi sana wa Kakamega County hawajatofautisha kati ya KETRACO na Kenya Power. Ile mambo ambayo imekuwa juzi kwa parliament imekuwa mambo ya power purchase agreement ambayo Kenya Power ilisign na Lake Turkana Wind as the off-taker. KETRACO did not sign the power purchase agreement.